Moja nilikuwa kwenye ibada moja hivi, mama mmoja alikuwa amekaa kiti cha mbele na mwanae ambaye alikuwa na shida. So mtumishi alivyoingia, unajua sisi watumishi Mungu jinsi Mungu alivyotutengeneza, tuna perform miracles kulingana na huruma ambayo Mungu ametupa huko ndani. So nikiangalia shida yako, kuna huruma inakuja. Ile huruma ikija ndio ina provoke. Kwa Kiswahili kuprovoke ni kama inachochea, inaamsha nguvu ya kufanya kitu. So mtumishi akamwangalia mtoto yule mama, akamhurumia, huruma ikaja huko ndani. Akamwambia leo ni Jumapili yako ya mwisho kuja naye mtoto akiwa na hii shida. Ukija Jumapili nyingine utashuhudia kile ambacho Mungu atakuwa amefanya kwa mtoto. Mama akasema amina. Kuna mama kule nyuma akaitika akasema amina, napokea kwa nguvu kubwa. Ibada ikaisha wakaondoka. Jumapili ilipofika, aliyetamkiwa kwamba Jumapili ukija mwanao atakuwa amepona, hakupona mwanae. Ila yule aliyepokea kule nyuma, mwanae akawa amepona. Hii inatufundisha nini? Neno la Mungu linapotolewa ni sample. Anaweza akawa amelengwa mmoja, lakini huo ujumbe sio kwake peke yake, ni sample. Kwa mtu yote ambaye anahitaji hilo neno limhudumie, akilipokea na kuliamini, linamsaidia kwenye maisha yake. So imagine mtumishi anamtamkia mama hapa mbele na mwanae, anamuona hivi. Huruma ilikuja kwa sababu ya huyu. Mtumishi hakuwa na taarifa kwamba kuna mwenye mtoto naye ambaye ana shida kama ile. Na baada tu mtumishi hajasema shida fulani, yeye alisema hii shida ya mwanao. So wakati mtumishi anaongea na huyu, yule mama kule aka tune in, ku tune in kutafuta frequency ya radio. Mbona radio kama ina mawimbi? Sina radio, mtu anaongea kwa mbali. Unajaribu kuset kunyoosha area kidogo ili inase mawimbi vizuri, si ndio? So rohoni napo neno la Mungu likija, linakutegemea wewe uinue antena zako rohoni, unase. Sauti ya Mungu inaweza ikaja kwa mtu mmoja, lakini inakuja kama nini? Sample. So anaweza akawa ametumiwa mmoja tu kwamba Mungu atakutendea. Kuna mwingine ameamini neno akilipokea, hata kama sio aliyeambiwa, anapokea. Ndio mambo ya roho yanavyofanya kazi. So tunakwama sasa sisi kwa sababu hatumaanishi kwenye mambo yetu. Na ndio maana utashangaa tuna Yesu mkubwa, tunamhubiri Yesu mkubwa, tunatangaza habari zake na uwezo wake wote, lakini njoo kwenye matokeo hatuna chochote cha kuthibitisha. Yesu huyo ambaye kuna mtu amesema hivi, nimeponywa HIV. Wewe una kitu tu kadogo tu ambako for years kanakutesa. Unadhani Yesu hatendi? Yesu anatenda, lakini kwa nini hajakutendea wewe? Wewe unamchukulia simple, unamchukulia kawaida. So neno kama linatamkwa, Mungu abadilishe maisha yako. Unasema amina, Jumapili iishe urudi nyumbani. Alafu kuna watu kama kuna sisi. Mimi kila siku nawaambiaga mifano, na natumiaga mifano yangu kuwasaidia ninyi watu. Mimi sijaajiriwa kampuni yoyote na sipati hata shilingi 5 kutoka kwenu, na mnajua for years, si ndio? Siku moja nikauliza hapa nikasema nani katikati yenu hapa anaweza akasema amenipa hela kwa miezi huu mwaka toka umeanza tu hata 20,000 tu kama mtumishi, chukua 20,000 hii hapa. Nikasema wote mpaka mke wangu 20,000 hii hapa kale. Hakuna. Hakuna. Lakini naishi, nasafiri, nafanya mambo yangu yote. Unadhani anayenipa hela ni nani? Ni Yesu. Lakini nakutana naye sehemu anipe hivi mkononi. Kuna watu kwa nawagusa, anasema nao mambo mimi hata siwajui. So Yesu ningekwambia na uwezo wa kubadilisha maisha. Sikufundishi kama watumishi wengine wanakufundisha hadithi alafu akimaliza nakwambia nichangie kodi ya nyumba, nichangie sui mafuta ya gari. No, sio mimi. Mimi nakufundisha uhalisia wa Yesu ambaye namuishi for all these years, kwa miaka yote hii. Si ndio? So Yesu wa thamani. Hii thamani yake lazima ujiulize wewe kama Mkristo sasa, anakuwaje wa thamani? Mimi niliyedharauliwa akiingia ndani yangu ananipa thamani. Si unaona? Simple. Mimi ambaye ni kama sifai, naonekana kama mtu ambaye sina maana yoyote, Yesu akiingia ndani yangu kuna thamani ananipa. Baba mtumishi anapenda kunishuhudia na ananiambiaga, baba, mwanzoni mimi nilikuwa mtu wa kawaida tu, watu wanachukulia kawaida, lakini sasa hivi thamani yangu imeongezeka. Nini kimeongeza thamani? Kwani mimi nakaa ndani yako? Mimi? No. Nini kimekaa ndani yako? Yesu. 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 Kuna alama unafanya, unaweka kwenye madhabahu ambayo hata Mungu akitaka kukubariki anasema kwa sababu nikimbariki anafanyaga vile, acha nimbariki zaidi. Lakini tujiangalie sisi wenyewe. Hivi unataka uniambie tuko mwaka umeanza hatujala kitu chochote kizuri nyumbani? Tumekula, si ndio? Lini mtu alisema hivi, mtumishi, mimi naamua tu najitolea, swala la microphone sio gharama, mimi nitakuwa nanunua, zikisha betri za mic niambie mimi. Hatuna. Alafu tunataka Yesu aweke nini? Thamani kwenye maisha yetu. Ni rahisi kihivyo kweli? Sio rahisi kihivyo. Sio rahisi kihivyo. So mimi ni mfano mzuri kwenu. Hiki kitu nimewaambia miaka yote nawaambia. Ni mfano mzuri kwenu. Mimi naweza nikaja hapa mtumishi wa Mungu, sina hata hela ya kunitoa kunipeleka kwenye safari zangu, sina. Lakini nikija hapa nikiwahudumia nikimaliza, Mungu anajua Dennis amefanya kwa moyo wake wote bila kutegemea chochote. Bosi wake ni nani? Ni Yesu. Biblia inasema kila mfanyakazi anastahili ujira wake. So mimi nikimaliza kazi naenda na sign mbele za Mungu, Baba nakushukuru, nimetimiza wajibu wangu. Ulichonipa nimefanya.
Mimi na kazi zangu natulia, yeye atajua na nilipaje yeye. So tumia mfano tu mzuri kwangu. Ukisema hivi, sasa Yesu anabariki vipi? Kila mtu anabarikiwa kulingana na kazi anayofanya. Wewe kuna kazi unafanya, unabarikiwa huko. Mimi ndo kazi yangu. So nitabarikiwa kwa sababu ya kazi hii. Hivi unajua mimi kwenye maisha yangu huduma ndio kitu cha kwanza. So ukiona mpaka nakuja mbele yako hapa kukufundisha, na maanisha kwa sababu ningekuwa nakuja kwa sababu ya hela, mngekuwa mnanipa labda chochote hata shilingi 2000, hata 5000, mngesema pengine kwa sababu ile 5000, 2000 baba anakuja. Lakini nyinyi ni mashahidi, natumia magharama kuja kuwahudumia, si ndio? Sitegemei chochote. Sasa kama simaanishi, kwa nini nipoteze muda? Yaani kama kile ninachokufundisha kina maana, kwa nini nipoteze muda? Kwa nini nakuja kuwafundisha? Kwa sababu najua ninachokupa kinawasaidia. Mimi naongea kwa ujasiri. Hakuna mtumishi yoyote duniani, hakuna mtumishi yoyote duniani mtaatendi ibada zake, mtahudhuria ibada zake, awafundishe kitu ambacho Dennis Nabii hajawahi kuwafundisha hata kimoja. Hakipo, hakipo. Huyo mtumishi atokee dunia yoyote, awe wa kimataifa, awe wa ndani ya taifa letu, aje afundishe kitu sema hivi, hiki ni kipya, toka mimi nimemfahamu nabii, hiki hajawahi kugusia. Hakuna. Labda hicho kitu kitoke leo, yani leo ndo Mungu akitoe, alafu amekitoa, mimi bado sijakipewa, au bado sijanyanyua antena zangu kunasa hicho kitu, ndio kitakuwa kipya. Nyinyi mnahudhuria vikao, hamna kitu ambacho nafundisha nasema hivi, hapa naongezewa tu, lakini nishafundisha. Hakuna kipya. Hakuna kipya. Yaani labda kama kitoke sasa hivi, yani ndio kama ni syllabus. Unajua maana syllabus? Yaani kwa mfano syllabus, unajua mtumishi ni nini? Yale masomo unayofundishwa shuleni kwamba kuna topic ya kujumlisha, kuna topic ya kugawanya. So labda itoke leo mpya, alafu imetoka mimi bado sijapewa. Ukisikiliza utasema hii kweli ni mpya hii. Lakini hakuna fundisho lolote utakalofundishwa na mtumishi wa Mungu yoyote kwenye dunia hii, alafu sema hivi, hili fundisho ni jipya, yani mimi ndo nalipata hapa, sije kulipata popote. Hamna. Simaanishi kwamba kuna watumishi wa Mungu wazuri, wapo, watakufundisha kwa kuongezea pale nilipoishia mimi. Mimi naweza nikawa nimeishia level ya kawaida, yeye akaja akapiga level ya juu zaidi, lakini kweli kwamba nimeshafanyaje? Nimeshakufundisha. Hizi ndio siri zinazobadilisha maisha ya watu. Jiulize tu swali moja, mtu anakaa na fundi, anakuwa saidi ya fundi. Baada ya miaka mitatu anakuwa nani? Fundi. Yaani jiulize tu vitu vidogo namna hii. So kama mtu anakuwa si chochote, anakaa na fundi, lete nyundo, gonga hapa, piga plaster, piga nini. Baada ya miaka mitatu naye ni fundi, anakula hela zake mjini. Naye ni fundi. Vipi kwa habari ya mtu ambaye amekaa chini ya mafundisho ya kimungu kwa miaka mitatu, minne, mitano? Anategemea wewe ni mtu hatari kuliko kawaida. Lakini angalia, hakuna hatari yoyote. Hakuna chochote tunachokijua, maisha yetu ni ya kawaida. Hata Yesu tukiambia tumzungumzie, hatuwezi kumzungumzia kwa ukubwa. Kwa nini? Tumemchukulia kawaida kawaida, hatujamaanisha sisi wenyewe. Hatujamaanisha. Hivi unajua leo hii ukifanya muujiza wa kutisha, watu huko wanasema hilo kanisa ni fake, si ndio? Ukifanya muujiza wa kutisha wanasema atakuwa anatumia nguvu za giza, si ndio? Wakati kiuhalisia kanisa ambalo halifanyi miujiza ndio linatakiwa liwe kanisa fake. Ah, hamjanielewa sasa. Kanisa ambalo halifanyi miujiza ndio kanisa feki, kwa sababu mnamhubirije Yesu ambaye hawezi kuwatendea mambo yenu? Huyu ni Yesu gani? Yaani tunatakiwa tukiona tunafanya miujiza tusishangae, hiyo ni kawaida. Yaani tu sasa na wewe eti tunamuona mtoto anachezea matope alafu seme Mungu wangu amechafuka, jamani mtoto amechafuka, jamani muujiza mkubwa kiasi. Inaingia akilini. Lakini akichezea matope alafu asichafuke, ndio tunataka tushangae. Ha, amecheza chezaje? Yaani mbona alikuwa kwenye matope kabisa hivi? Mbona hajachafuka? Ndio muujiza. Amechezea matope hajachafuka. So leo hii tukiona kanisa lenye nguvu za Mungu watu wanapona, twalipiga vita, ni Freemason, hamna nguvu za Mungu. Kiuhalisia kanisa ambalo halina shuhuda, kanisa ambalo halina miujiza, kanisa ambalo halina matendo ya Mungu ndio kanisa feki. So hata mimi nakushauri, kama hapa hakuna miujiza, haupati kitu cha kukufanya ujitambue, ufanye mavitu yako, ondoka. Katafute kanisa zuri. Mimi nakudanganya na kupotezea muda. So kama unakaa na mimi nakufundisha masiri haya ambayo yanainua watu huko wanabarikiwa. Sasa hivi ukiingia kwenye YouTube yangu, ukisoma comment tu, watu ambao siwajui wanaandika, mtumishi amebadilisha maisha yangu. Kupitia mtumishi Dennis, maisha yangu yamebadilika. Soma comment kwenye Facebook, kwenye YouTube, soma. Watu ambao siwajui hata ukikutana nao hivi. Alafu wewe uko na Nabii Dennis, unaye hapa, unaweza hata kumgusa hivi, ukafeel ladha yake ya ngozi. Tupe shuhuda ya muujiza wowote. Nilikuwa sina amani, nina amani. Hata danga aliamka asubuhi alikuwa na hela. Danga yake alipomtumia 50,000 amekuwa na nini? Na amani. Si ndio? Si ndio? Hata yule bebi ambaye mume wake alikuwa amesafiri muda mrefu, miaka miwili hawajaonana, akimwambia bebi, labda alikuwa masomoni, masomo yameisha narudi nyumbani. Ghafla pale anakuwa na nini? Na amani. Wewe una Yesu ndani yako mzima mzima. Yesu ambaye uwepo wake tunatikisa Miamba unatikisa dunia nzima. Wewe huna shuhuda yoyote. Yaani Brai, kama umeokoka na unasema una Mungu, huna shuhuda yoyote. Wewe huna maana yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Wewe ni mtu wa hovyo. Tungekuwa tunazungumza kwa lugha ya mtaani. Wewe ni mfungua geti, mabosi waingie. Lazima nikukere. Hivi Yesu unajua habari zake? Si unajua habari zake Yesu vizuri. Imagine unaye ndani, alafu hakuna mashuhuda. Nilikuwa namwambia Lawrence, kwa miaka yote unaishi na mimi unaniona. Haujifunzi tu kwamba huyu mzee maisha yake yanaendesha vipi? Haujifunzi tu kwa kuangalia bila hata kutumia nguvu kubwa. Unajua kabisa huyu jamaa hana sponsor, hana chochote, lakini Mungu anamsaidia, Mungu anamsaidia. Na hii haina special. Nasemaga kwa Mungu hakuna VIP. Sinasemaga kwa Mungu hakuna mtu maalum. Nashangaa nyinyi mmekuwa watumwa, ukisikia mtumishi fulani unakimbilia tu ukaombewe. Mzee, hivi kipi bora? Mtu anayekupa ufunguo kafungue mwenyewe na anayekufungulia uingie. Siku akisafiri ndio unalala nje. Yupi mzuri? Now I'm giving you the key to open doors for miracles. Lakini nani anajali? Hamna anayejali. Hamna anayejali. Miaka inakwenda, hamna anayejali. Tuko vile vile wakavu, wakame. Yaani sisi tulivyo ni tuko hivi, mimi Dennis hivi na uwezo wa kumbadilisha mtu akawa chochote ambacho mimi nakitaka kama nikifurahishwa na mwenendo wake kiroho. Lakini sasa na kuangalia bidii yako naona hamna kitu. Hii bidii, unajua kuna bidii za zimamoto. Yaani kuna mtu akibanwa ndo Baba Mungu nakuja mbele zako, tazama e Bwana nimejikusanya hapa. Ana changamoto. Changamoto ikisha nzui humuoni. Alafu tunataka Yesu atufanyie mavitu makubwa. My friend, utamhubiri Yesu huyu mara ya mwisho kabisa kabisa utamtaja ukiwa kitandani unaumwa, unakaribia kukata roho, utamwambia tu Yesu, mikononi mwako naiweka. Utaenda mbinguni ukiwa maskini, uje kwa experience uzuri wake na ukubwa wake. Haiwezekani eti kuna mtu ana Yesu haumwi, hana ugonjwa wowote, na hata kama ugonjwa upo yeye hana taarifa, ana survive, anadunda na Yesu. Alafu wewe asubuhi mgongo, kesho kiuno, kesho kutwa mguu, kesho kutwa hivi, yaani unalalamika magonjwa tu, alafu una Yesu mkubwa. Ina make sense? Ni kumdhalilisha Yesu. Yaani ni kumdhalilisha Yesu mzima mzima, kwamba unaweza ukawa na Yesu alafu nakufundisha kitu kadogo. Kuwa na Yesu haitoshi. Kuna kitu kingine lazima uwe nacho. Kuwa na simu haitoshi kama haina chaji, si ndio? Kuwa na simu na ikiwa na chaji bado haitoshi kama haina bando, si ndio? Au kama haina line, si ndio? Kuwa na simu yenye chaji na line bado haitoshi kama haina vocha, si ndio? Kuwa na simu yenye chaji, yenye line, yenye vocha, alafu na watu wa kuwapigia bado haina maana, si ndivyo? Kuwa na simu yenye line, yenye chaji, yenye vocha, yenye watu wa kuwapigia, alafu kama hauna ufahamu namna ya kuitumia bado haina. So Yesu ni mmoja, amejaa ndani yetu, lakini namna ya kumfurahia inachukua time. Lazima ujifunze, lazima ujifunze namna ya kumtumia huyu Yesu vizuri. Lakini sasa hata ukifundishwa siri zake unajua sasa. Unajua sasa, una habari sasa, una habari. Shetani anaweza kukupa sababu 200, 300 za kutokuomba. Mbona uliomba juzi? Mbona hajakujibu? Mbona umeomba mwaka uliopita? Mbona hajakujibu? Hizo ni sababu anakupa ili usiombe. Ndivyo alivyo, ni kanuni yake kukatisha tamaa. Mbona uliomba jana hujajibiwa, si uache? Mbona uliomba juzi hujajibiwa, si uache? Mbona kuna watu wengine hata waombi wanaishi maisha yao. Wanasema ni kweli, mimi nina kazi yangu na inanilisha. Nina kazi yangu. Yaani weka mjini, niombe ili iweje? Nikeshe ili iweje? Hizo ni sababu za shetani. Lakini amini mimi, mtu anayeomba hey, ni mtu hatari sana. Ni mtu anayeomba hata mavita ya rohoni yakija hapa tu. Mimi sina majanga. Mimi kwenye maisha yangu sina majanga. Mimi nishakuja nikamwambia sina majanga, si sina majanga. Mimi nishakuambia na majanga? Never. Never, mimi sina majanga. Mimi sina janga lolote. Janga pekee lolote ni kanisa. Kwa sababu halikui. Hilo ndio janga langu tu. Ambalo leo nalo sio mimi kulaumiwa, kwa sababu kama ni topic nazikata balaa. Nazifundisha vizuri mno. Topic tu. Nazifundisha ndugu yangu. So mimi sina janga. Eti mtu anakuambia nina majanga. Mlokole. Una majanga. Majanga ni nini? Disasters. Majanga ni nini? Mavitu ambayo yana kutoa kwenye mood fulani hivi, si ndio? Na una Yesu. Na Yesu ndani yako. So Yesu tumefanya hadithi. Hadithi. So mimi natamani ninyi watu muwe na namna fulani. Alafu ngoja nikwambie kitu sasa hapa, najua mtakereka lakini I don't care. Hamnilipi mshahara. So nafundisha kama kilivyo. Moja ya makosa mnayoyafanya ni haya. Mnaomba hapo hamjui kwa nini mnaomba. Hivi unajua mtu anaweza akaomba dakika 10, akimaliza mwambie ulikuwa unaombea nini? Hakumbuki alichokuwa anaombea. Hakumbuki. Hakumbuki, atakwambia tu ulikuwa unaombea taifa.
Nini? Amani. Lakini kuna mtu ambaye anasema hivi, naenda kuombea jambo fulani, nitahakikisha mpaka mzigo uko ndani umetoka. So mtu akiomba anamaanisha, yani kwa mfano mimi ukinikuta naomba kuna kitu fulani nakiomba, siwezi kwenda kizembe tu like, Baba Mungu tazama niko mbele zako. Kwanza unajua ni mapokeo. Naomba niwaambie ukweli. Mtu anayeomba kwa kumaanisha, achilia mbali ya kanisani, hii si mapokeo ya kila siku ya hii hata mimi nafanya. Hii Baba Mungu tuko mbele zako, Bwana taifa letu. Hiyo ni ya kawaida kwa sababu kanisani na tumepokea hivyo. Lakini nakwambia mtu anayeomba akiwa anamaanisha, unajua anaombaje? Unajua anaombaje? Tuni Mathayo 6. Mathayo 6. Hapa sana kufundisha mbinu ya kuomba kwa usahihi na ambayo Mungu anaisikia. Kuomba, nenda kwenye maombi. Kwa nini mnaamini ni muda wa kwenda kumwambia Mungu akupe vitu fulani? Ndivyo mnavyoamini kwenye kuomba kwamba naenda kuomba Mungu anipe kitu fulani. Ni sawa kuamini hivyo. Hiyo ni level ya kawaida ya watoto wachanga wa rohoni. Lakini kuomba ni lugha ya mawasiliano kati ya mwanadamu na muumba wake. So mwanadamu akisema hivi naenda kuomba, kwa lugha nyepesi, naenda kuwasiliana, naenda kuongea na muumba wangu. So huyu mwanadamu anaenda kuongea na muumba wake. Maanake ni kwamba ana vitu ambavyo anataka kwenda kuongea na muumba wake, lakini hana lugha nyingine yoyote ya kuweza kuongea naye isipokuwa maombi. Si ndio? Mungu alivyotuumba ni kwamba ameweka uwezo wa kukusikia wewe hata kabla hujaomba. Yaani Mungu ameweka mfumo ambao wewe mtoto wake wewe anajua unataka nini kabla hujaomba, ila anataka akusikie ukienda kuomba. Na ndio maana unajua kabisa Lisa anahitaji uniform, unajua Lisa anahitaji ada, unajua, lakini kuna wakati utasubiri aje akwambie mama daftari limeisha, na unajua kwamba ipo siku atahitaji, na unajua kabisa, lakini kuna siku utatamani tu usikie. Unaweza ukapika chakula kiko hapo, lakini utasubiri akwambie mama nina njaa. So umeshaelewa kwamba mwanangu atahitaji chakula na umepika tayari, lakini hautamtengea, unasubiri mpaka akwambie mama nina njaa, si ndio? Mungu naye ameshaweka mfumo ambao anaelewa unataka nini. Unahangaika kutafuta kazi, Mungu anajua. Unahangaika kutafuta watoto, Mungu anajua. Unahangaika kutafuta chochote, uponyaji, Mungu anajua. Lakini anataka ufikie level ya kwenda kuongea naye. So maombi ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema hivi, Mungu anazo njia nyingi sana za kuongea na sisi, nyingi mno ambazo hazihesabiki. Lakini wewe unao njia hii moja tu ya kuongea na Mungu. Kwa mfano, hapa anapokuwa anafundisha hapa, ni nani anaongea na wewe? Ni nani anaongea na wewe? Hapa sikufundishi namna ya kulima. Hapa sikufundishi namna ya kufanya biashara. Hapa nakwambia Mungu wako anataka nini. Kwa hiyo ni Mungu anaongea na wewe. Si ndio? Mimi hapa sikuambii mambo yangu, nakwambia mambo ambayo Mungu ananipa niseme na wewe. So hapa ni Mungu anaongea na wewe. Na nikakwambia hivi, Mungu anazo njia nyingi sana za kuongea na wewe, lakini wewe unao njia ngapi? Moja pekee ya kuongea na Mungu. Mungu anaweza kaongea nawe kupitia neno lake akamaliza. Usiogope, mimi nipo pamoja na wewe. Umesoma kwenye neno asubuhi, umeamka hapo na hofu, umekutana na neno linasema usiogope. Mungu sashaongea na wewe tayari. Uko barabarani, una mambo yako yanakusonga, gari linapita mbele yako imeandikwa hili nalo litapita. Ulivyosoma ukafarijika. Nani ameongea na wewe? Mungu kupitia nini? Pepe la gari. So pepe limeandikwa usiogope, hili nalo litapita. Wewe unasema hivi, hata hili linalopitia litapita. Unafarijika. Nani anaongea na wewe? Ni Mungu kupitia pepe. Umeingia Facebook, huna ile wala lile. Kuna mtumishi anafundisha anasema pamoja na yote tunayopitia leo, lakini ipo faraja. Hakuna vita isiyokuwa na mwisho, hakuna jaribu isiyokuwa na mlango. Hilo unalopitia leo ambalo ni gumu lina mwisho wake. Endelea kuvumilia. Ushindi hauko mbali. Unafarijika, unavuta shuka, unalala. Nani ameongea na wewe? Mungu kupitia nini? Facebook. Si ndio? So Mungu anazo njia nyingi sana za kuongea na sisi, lakini sisi tunao njia ngapi? Moja pekee. Yaani wewe ukilia, Mungu aelewe machozi. Mungu anataka utamke. Mungu anataka, kwa sababu machozi huwezi kuyatamka kama hujamaanisha kitu huko ndani. So kuna kitu umemaanisha huko ndani, ila tu haujakitoa kwa njia ya sauti, lakini kipo huko ndani. So kila kitu kimefanya ukalia, Mungu anaelewa. So tuna njia ngapi za kuongea na Mungu sisi? Moja. Mungu anazo njia ngapi? Nyingi sana. Nyingi sana. So maombi hasa yanaombwaje? Ngoja tuone kitu hapa kwenye Mathayo 6. Angalia siri za ajabu ambazo nataka nikufunulia hapa.